You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa rapper Kanye West pamoja na Jay Z mwaka 2021 baada ya rapper Kanye West kutease ujio wa kolabo yake ambayo ingepatikana kwenye album ya DONDA J ambayo amemshirikisha rapper Jay Z. Hiyo ilifuatia baada ya ukimya wawili hao kusikika kwenye kazi ya pamoja tangu mwaka 2016, rapper Drake kuwashirikisha wawili hao wote kwa pamoja kwenye single itwayo Pop Style kabla ya mwezi Agosti tarehe 29. DONDA album kutoka rasmi album ya 10 kwa rapper Kanye West alifanya album listening party tatu kwenye maeneo mawili mwezi Julai. Eneo la kwanza lilikuwa ni kwenye venue to Mercedes-Benz Stadium huko ATL Georgia, na venue ya pili ilikuwa ni Soldier Field huko Chicago, Illinois. Na Mercedes-Benz Stadium alifanya album listening party mara mbili, na Chicago, Illinois kwenye Soldier Field Stadium alifanya album listening party mara moja tu. Sasa kwa sasa imetoka main documentary ya maandalizi mazima ambayo aliyafanya rapper huyu Kanye West, jinsi ambavyo alikuwa akitayarisha album hiyo kwa kukodi uwanja, kufanya production mpaka kuimaliza, na hata pia album listening party vile ambavyo ilikuwa. Sasa sehemu ambayo imekuwa ni world topic ni sehemu ambayo anasikika rapper Kanye West kwenye main documentary akiongea na mtu kwa njia ya simu na kumind kwa kusema kuwa msanii yoyote ambaye ameshiriki kwenye album yake hiyo ya DONDA, ikitokea hajatokea kwenye album listening party, yani kumpa support, basi anazifuta verse zote. Sio hivyo tu, hata kama rapper Jay Z asipotokea kwenye album listening party anafuta verse zake. Kama kwa mwaka huu 2021 ulifuatilia jinsi ambavyo matukio yote yalihusu kwenye album hii ambayo ilikuwa na tension kubwa. Kwenye album listening party ya kwanza ilikuwa na tension kubwa sana pale ambapo Kanye West aliplay single J ambayo amemshirikisha Jay Z, ilikuwa ni surprise kwa mashabiki. Lakini kwenye album listening party ya pili na ya tatu alipo play single J alikuwa ameziondosha ama ameweka kando version ambayo alikuwa amemshirikisha Jay Z, na badala yake akawa ameweka version ambayo yupo rapper DaBaby. Hili ni swala ambalo halikuwa furahisha mashabiki wa muziki, ukizingatia kwa mwaka 2021 rapper DaBaby alikuwa akichukiwa na Wamarekani hasa kwa kitendo chake kwa kutoa maneno makali kwa watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. So hiki ni kitendo ambacho mashabiki wake wakifurahia sana kumhusisha rapper DaBaby kwenye single ya Jail badala ya rapper Jay Z, kama ambavyo mwanzo tayari walikuwa wamekwisha kufahamu, licha kuwa baada ya album kutoka kazi zote mbili zilipatikana kwenye album hiyo, yani kwenye side A and side B, kuwa kuna Jail Part 1 ambayo Jay Z alishirikishwa mwandani na Jail Part 2 ambayo DaBaby alishirikishwa pia. So kipande hiki kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii hasa kuonesha userious wa rapper Kanye West, kwani licha kuwa kuna baadhi ya wasanii kwenye album listening party kadhaa kati ya hizi tatu akiwemo Kid Cudi, Pusha T, Soulja Boy, Kid Cudi na Pusha T, verse zao zilifutwa kabisa, yani hata album ilivyokuja kutoka hawakupatikana mwandani, so wao tu, hata msanii Chris Brown. Hawa ni miongoni mwa wasanii ambao kwenye version ama DONDA ya kwanza sauti zao zilifutwa kabisa na kuwa repressed na wasanii wengine, lakini licha kuwa rapper Jay Z hakuwa pia kwenye album listening party yote, kazi yake haikufutwa na badala yake kulikuwa kuna version mbili, version ya kwanza ikimhusisha Jay Z na version ya pili ikimhusisha DaBaby. Ukumbuke kuna mtandao, alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata jibi za kutosha. Kuna makato ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukijiunga bando kwa M-Pesa hii leo utarejeshewa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.